Good all the times. Shule ya Utii, the School of Obedience, Season 2. The School of Obedience. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nayo furaha ya kusimama mbele yako siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ambayo Mungu ameifanya, ni siku ambayo Mungu anataka ukajifunze neno. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapotaka kumvusha mtu wake anatuma neno. Mungu akitaka kumpigania mtu wake anatuma neno. Kwa hiyo leo anapokutumia neno, wewe ukalitumie, maana Biblia inasema litafanikiwa katika njia zake zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno la utii analokuletea leo litafanikiwa katika njia zake. Kila atakapolituma hilo neno la utii litaenda kufanikiwa. The School of Obedience. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shule hii ya utii ambayo Mungu anakuingiza leo, ama wiki hizi zote tunajifunza utii, ni kwa sababu kuna mambo Mungu anataka ayatimize, na hayo mambo hayatimii nje ya utii wako. Kwa hiyo Mungu anataka utii wako kwa sababu anataka hayo mambo yaende yakakutokee. Na nataka nikufundishe kitu mtakatifu. Mtu wa Mungu anapokwama popote pale, Mungu anatumia utii kumkwamua. Kwa hiyo popote utakapokwama, Mungu atatumia utii kukutoa. Kwa hiyo sehemu yoyote utakayokwama alafu ukashindwa kuwa mtii, unaweza ukakwama kwenye hilo eneo kwa muda mrefu. Lakini sababu inayokufanya ukwame pale sio kwa kuwa Mungu amekuacha, ni kwa kuwa wewe umeshindwa kucomply naye. Watu wengi wanadhani kuepushwa na jambo na Mungu kunategemea nguvu za Mungu 100%. Hapana. Kunategemea nguvu za Mungu, lakini pia kunategemea utii wako. Ndio maana Waefeso 3:20 anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Kwa hiyo kama kuna sehemu Mungu anataka akukwamue, ataachilia utii ndani yako, na utii unategemea mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kanisa unanielewa? Mbona umepoa? Bwana Yesu asifiwe. Punge mkono. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waebrania. Fungua pamoja na mimi kitabu kizuri kabisa cha Waebrania. Waebrania. Nitauzungumzia utii kwa ufupi, alafu tutaingia katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku ya 25 ya mfungo wetu. Kwa wewe ambaye umejiunga na sisi, yamkini unasikia himizo hilo, usiache, anza kesho kufunga. Tuna mfungo wa siku 40 na Mungu atakuonekania. Wewe ambaye unaziruka siku, ziandike. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo hapa mtu unaruka siku za kufunga, ziandike. Alafu tukimaliza kusanya nguvu, urudi uzifunge tena. Hizi ni za mwaka. Kwa hiyo mwaka unapoisha, we rudi tena funga. Waebrania 5 mstari wa 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Narudia. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Yesu alipitia katika mateso yaliyomfundisha kutii. Na mateso yaliyomfundisha kutii yalimsababisha atuzalie wokovu. Maana yake kuna watu wanatakiwa kupona kupitia utii wako wewe uliookoka. Mtu aliyeokoka ana uwezo wa kutumiwa kama sababu ya wengine kuvuka kutokana na kutii kwake. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuvuka kutokana na utii wa mmoja, si Yesu peke yake. Maana ye alikuja kufanyika mfano katika mateso yake alitii. Kwa nini Mungu anatufundisha kutii wakati wa mateso? Kwa sababu kipindi cha kuteseka ni kipindi ambacho mwanadamu yuko likely kutokutii. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mtu amechoka ni kipindi ambacho ana uwezo mkubwa sana wa kuacha kutii, kwa sababu nafsi imechoka. Kwa hiyo nafsi ikichoka, mwanadamu anakosa sababu ya kutii. Ama ukiona umeumizwa, unaamini kwamba kuumia kule kunatokana na mahusiano yako na Mungu, kwamba Mungu ndio anayekuumiza. Kwa hiyo hiyo inakufanya usiwe mtii. Ndio maana Yesu akaonyesha pamoja na mateso aliendelea kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengi tunayopitia kama binadamu ya kutuumiza yanalenga uhusiano wetu na Mungu. Mambo mengi tunayopitia kama Wakristo kutukwamisha tumuone Mungu kwamba hatendi ama ajibu, yanalenga uhusiano wetu na Mungu. Na ndio maana Mungu anakusudia sana wakati wa mateso umsikie, Wakati wa majaribu umsikie, kwa sababu ukiacha kumsikia na kumuona wakati wa majaribu, una uwezo wa kudhani yeye ndio mwanzo wa hayo majaribu, yeye ndio chanzo cha hayo majaribu. Lakini katika kitabu cha Yakobo alituambia, sio kwa kujitetea, alituambia kwamba yeye hamjaribu mwanadamu. Yeye sio sababu ya majaribu ambayo watu wanapitia mpaka wanakata tamaa na kuhisi kukufuru. Ukiona majaribu yanakupelekea kumuona Mungu mbaya, hayo majaribu hayakutokana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka leo ukajifunze kutii, na utii wako ukaanzie ndani mwa maombi. Utii wako usipokuwa inspired in prayer, huo utii hauna muda, utaisha. Utii unaotokana na unachokihitaji, ukikipata ama ukikonfirm umekikosa, hauwezi kuendelea kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Utii wako ukiongezeka kutokana na unachokitaka kwa Mungu, ukikipata utii hauwezi kuongezeka. Utii wako ukitokana na unachokitaka kutoka kwa Mungu, ukikikosa hauwezi utii ukaendelea, kwa sababu ulienda kwake kwa ajili ya ulichokitaka. Kuna watu wako mbele za Mungu kwa sababu ya wanachokitaka. Labda anataka mume, labda anataka mke, na hiyo ndo inamfanya amtii Mungu. Ukishampata huwezi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utii unaotokana ndani mwa maombi, utii unaotokana na mahusiano, ndio utii unaodumu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vitakusaidia kuwa mtii mbele za Mungu ni kitakachokusaidia kuwa mtii mbele za Mungu ni uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumtii Mungu zaidi ya kiwango ambacho tuna mahusiano naye. Yoyote ambaye anamtii Mungu anamtii directly proportioned to the relationship they have with God. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuwa na mwanadamu anayemtii, kwanza huyo Mungu anategemea mwanadamu a cultivate relationship. Kwa hiyo kiwango chako cha kuhusiana naye ndicho ambacho kinazaa utii. Utii unakuwaga automatic kutokana na kiwango cha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango cha mahusiano na Mungu kina uwezo wa kukuamulia kutoka ndani siku nzima, kwa sababu ya jinsi mnavyohusiana. Akakwambia kuanzia saa 1 asubuhi mpaka 12 jioni kaa uweponi mwangu. Mara nyingi tunajiulizaga tunakaa uweponi muda mrefu kufanya nini? Kama hauna uhusiano wa kutosha uta question na kaa muda mrefu kufanya nini? Kwa sababu unajua kukaa mbele za Mungu lazima kuwe na hoja. Lakini kwa mnaojua, sio kila mahusiano mnaongea kila muda. Kuna kipindi katika mahusiano hamuongei muda wote, lakini mnajua we are in a relationship. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa? God is good all the times. Kwa hiyo sio kila mara unapokuwa na Roho Mtakatifu kunakuwa kuna ajenda ya kuongelea. Kuna kipindi unakuwa uweponi mwa Roho Mtakatifu kwa sababu yeye na wewe mna uhusiano na urafiki. Kwa hiyo ukifika kiwango hicho cha uhusiano, kiwango hicho cha mahusiano ndo kitaamua utii wako. Ukiwa na kiwango cha mahusiano ambacho akikwambia tukae wote, hata yeye na wewe msipokuwa na ajenda, bado una uwezo wa kukaa naye. Hicho kiwango hauwezi ukachoka kwanza kukaa mbele yake. Hauwezi ukakaa mbele yake ukatoka hivi hivi, lakini hauwezi ukaacha kumtii. Lazima hicho kiwango kitakuamulia utii. Kwa hiyo Mungu ili aweze kuwa na Yesu aliyemtii, Yesu alikuwa na uhusiano na Mungu kupitia mlima huu Sayuni. Alikuwa akikaa muda mrefu kuomba. Biblia inasema watu walipoondoka alirudi Sayuni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, today we are called a prayerless church. Leo maombi yamekuwa ni kwa ajili ya prayer warrior. Prayer warrior peke yake ndio muombaji. Lakini maombi sio kwa ajili ya prayer warrior peke yake. Maombi ni kwa ajili ya kila Mkristo. Nimeona kanisa la kwanza, makanisa ya zamani ambayo mpaka yanaaminika Bikira Mariamu alikuwa anasali kwenye hayo makanisa baada ya Yesu kufa. Hayo makanisa walikuwa wanasali chini ya maandaki, lakini watu walikuwa bado wanaomba. Watu walikuwa bado wanafunga, watu walikuwa bado wanautafuta uso wa Mungu, regardless kwamba mnaweza mkaacha kuja mkaja ibadani, watu wamepungua, waliopungua hawajaacha kuja, wameuawa, lakini kanisa liliendelea kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Kanisa liliendelea kuwa na kiu ya kumwazimisha Mungu, na hilo kanisa halikupungukiwa. Lakini leo tumekuwa kanisa ambalo watu hawana changamoto, hakuna anayekuinda, lakini bado hauwezi kushuhudia.
Bado hauwezi kwenda mtaani ukamhubiri mtu wakati hakuna hata anayekuinda na panga na rungu. Lakini kipindi cha Kristo watu walimtangaza Yesu wakiwa wameweka maisha yao rehani na walikuwa tayari. What is our problem today? We lack power. We lack obedience. Tumekosa utii. Watu waliishi na Kristo wakamuona uso kwa uso. Wengine waliombeba tumboni, alipoondoka akafufuka, wakajua huyu hakuwa mtu wa kawaida. They were ready to die for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. They were ready to die for Jesus. Kwa ambao mmeliona kanisa la Efeso, ni kanisa lilipitia misukosuko, mateso mengi, lakini Waefeso hawakumwacha Mungu. Waefeso walipigania imani. Watu walikuwa tayari kuhubiri popote ambapo wanajua nina uwezo kumaliza kuhubiri na kufa, lakini watu bado wakaendelea. Leo kanisa limepungukiwa utii. Mungu ameshakwambia mara nyingi, mwambie fulani kuhusu Yesu, umekataa. Mungu amekwambia mara nyingi, wape watu taarifa za Kristo, hebu muite fulani, nenda kanisani, lakini umekosa utii ndani yako. Watu wengi tumewapoteza leo duniani kwa sababu wale waliotakiwa kusimama kwenye nafasi hawakutii. Kuna opportunity Mungu alizileta kwenye maisha yako, lakini haukutii. You did not grab the opportunities on time. God called you to be an apostle long time ago, but until now you are not evangelizing. You are not doing the apostolic mission. Why? You lack obedience. Kwa sababu nguvu za Mungu zitazaliwa ndani ya utii. Mtu yoyote mwenye nguvu za Mungu ana uwezo wa kuwa mtii. Mtu asiye na nguvu za Mungu hawezi kuwa mtii, kwa sababu utii unategemea nguvu za Mungu. Rakushandiria basiki. Nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu wa ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ibada ya leo ikamtengeneze mtu kuwa mtii. God wants to make an oracle of obedience, an oracle of obedience. Mungu anataka amtengeneze mtu akitoka hapo akajivunie. Kumbuka Ayubu, Mungu alijivunia akasema hapana mmoja duniani kama yeye. Mungu alijivunia Ayubu. What are we learning? Kwamba Mungu anaweza akajivunia mtu akasema sijamuona mtu kama fulani. Amekatishwa tamaa mara nyingi, lakini they still rise up because they are so obedient. Wana utii wa hali ya juu. Kuna huduma zimewekwa ndani yenu, lakini zinaweza zisifanye kazi kwa sababu ya utii. Mungu alishakwambia nifanyie ibada, niinulie ibada, lakini ukasema Mungu nitaanzia wapi? Walioinua ibada wameanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waliomuinulia Mungu ibada walitii, si ndivyo? Walitii. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Walikaa chini wakamwambia Mungu, sasa kutokana na hali yangu nimeshindwa kukuinulia ibada na watu wengi kama walivyoniambia, na kuinulia ibada peke yangu. Na Mungu anakuletea kingdom millionaire, kingdom financer. Anakuambia mtaanzia hapa. Mtaanzia hapa. Nikwambie kuna matamasha mengi sana ya kiroho yamebaki kwenye fahamu za watu. Kuna matamasha, kuna vitu vikubwa sana vimebaki ndani ya mioyo. Watu wanasema, ah bwana nifanye mimi mchezo. Sio mchezo, wewe umekosa utii. Kuna roho nyingi sana saizi na perish. Watu wana perish kwa sababu mtumishi aliyetakiwa kusimama amekosa utii. Watu wengi tunawaombea, watu wanakuja kwenye maombezi unawaombea, mapepo yakilipuka yanasema kwamba huyu ni mtumishi, ni mchungaji huyu, ni mchungaji na ametumwa. Ametumwa wapi? Ametumwa Dodoma. Kwa nini yuko hapa? Amekosa utii. Alipata kazi hapo kwenye kampuni fulani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi yuko anafunga maji, sio mbaya, lakini amekosa utii. Ukikosa utii utapoteza muda. Ukikosa utii utapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa utii utapoteza watu. Yesu alijifunza utii kupitia sehemu nyembamba aliyopita. Watakatifu, nikwambie, Mungu akikutaka kwa nguvu ana uwezo wa kukupitisha sehemu nyembamba ili aupate moyo wako kutii. Watu wengi wanadhani wakati wa kutoa sadaka Mungu anataka tu Mungu hataki sadaka. Mungu anataka moyo uliotii. Mungu anatafuta moyo ambao uko yielded. Kwa hiyo kuna muda anakupush kutoa, unashangaa push ya kutoa imezidi kiwango ambacho unacho, lakini God was looking for your heart. Kuna kipindi Mungu anakuambia acha kitu fulani, mpe mwingine. Ukiangalia na wewe una uhitaji wa hicho kitu. Mungu hataki kukukomoa, alikuwa anataka utii. Anasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa sababu gani? Ndani ya utii kuna dhabihu. Na dhabihu ya kwanza na kubwa kuliko zote ni utii. Yesu asifiwe. Biblia inasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu kwa wote wanaomtii. Maana yake ni hii, alipokamilishwa katika utii, yeye akaanza kutiiwa na watu, watu wakaanza kumtii.
Nachotaka ujifunze ni kwamba kiwango chako cha utii ndicho kiwango cha watu watakachokutii. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanatamani watu wengine wakutii wakati wewe mwenyewe sio mtii. Unatamani sana kutembea na utisho wa Mungu, lakini utisho wa Mungu unafata utii wa mwanadamu. Kwa hiyo right now we are asking God, God grant me with favor. If favor, you surround me like a shield. No, you are not surrounded like a shield because you are disobedient. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba nyimbo na kuiishi nyimbo ni vitu tofauti. Tunasema favor, you surround me like a shield. Ni kweli ukijiangalia, are you favored? Favor inafata obedience. Mungu akakupe leo kukumbuka ni maeneo mangapi ya maisha yako ambayo umepuuza kumtii. Mungu akakupe leo kukumbuka kwenye maisha yako ni maeneo mangapi ambayo alikusemesha na umeandika, na toka mwaka huu unaanza ulitakiwa umeshayafanyia kazi, lakini utii ndani yako umekuwa replaced na procrastination. Procrastination, kuahirisha kumekuwa kukubwa sana. Kuchelewa ama kuahirisha kutii ni kuto kutii kabisa. Kwa hiyo watu wengi tumeahirisha kumtii Mungu, alishatusemesha vizuri sana lakini hatujatii. Watakatifu, Mungu hapendi mtu azunguke zunguke sehemu hiyo hiyo pasipo kutoka. Ndio maana akitaka kukutoa sehemu ataleta utii, afu ataleta maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. God is good. Warumi 10:10. Warumi 10:10. Wokovu unaanza na utii. Warumi sura ya 10. Tasoma mstari wa 10 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo huamini, alafu kwa kinywa hukiri, maana yake hutii. Moyo wake ukishakuwa convicted, anakuwa anahimizwa kutii, alafu akitii ndio ana adapt wokovu. Adaptation ya nguvu za Mungu inakutegemea kutii. Wakati ninaanza kumuomba Mungu anointing, Mungu aliniletea kitabu cha mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benny Hinn, kinaitwa The Anointing, nadhani, yes, The Anointing. Nikawa na shauku na hicho kitabu na nilikitafuta kwa bidii sana. Nikaanza kujifunza juu ya The Anointing, upako unafanyaje kazi. Nikagundua kuna global anointing, upako wa mataifa yote. Kuna regional anointing, mtu anakuwa na upako lakini kwa ajili ya mji mmoja. Nikajua kwamba kuna levels za anointing, upako wa kuokoka, wa kutoka tu kuokoka unaopata ule upako wa kumkiri Kristo. Kuna upako ule ambao unakuja baada ya kujua ofisi yako, yani umejijua wewe ni mtume, nabii ama mwinjilisti ama nani, alafu kuna upako unaokuja baada ya specific individual assignment. Na huo ndio upako ambao unakuwa wa level ya juu sana ya kujua kwamba mimi nimeitwa kuwa mwalimu kufundisha fungu fulani la watu. Kwa hiyo nikawa naendelea kusoma, the more you read the more yielded you become. Unavyoendelea kujifunza kitu ndio unaendelea kufanana na unachojifunza. Kanisa, narudia, unachojifunza unafanana nacho. Kwa hiyo kuna watu wanahisi labda mbona najifunza kitu fulani sipati majibu. No, the more you are learning, the more you are soaked into the answers. Kwa hiyo unavyozidi kujifunza juu ya Roho Mtakatifu ndivyo unavyozidi kumwakisi Roho Mtakatifu. Lakini umetumwa kujifunza juu ya Roho Mtakatifu kwa sababu hali labda ya kiuchumi ni ngumu, unapambana sasa hizi kufanya mambo mengine, maybe kuna mambo unafanya huko, lakini kumbe majibu ya maisha yako yapo katika kujifunza. The deeper you learn the Holy Spirit, the more he dwells in you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, injili inaeleweka. God is good all the times. Kwa hiyo nikaja kugundua the more I am learning the anointing, the more anointed I become. Ninaendelea kuisikia anointing, kumbe ninavyoendelea kujifunza I am opening chapters of my own life. Kuna vitabu wakati tunasoma vinatusoma. Kuna vitabu wakati kuna mafundisho ukiwa unajifunza yanakufunza.
Kwa hiyo Mungu akakusaidie mtakatifu, tunapomaliza somo la utii, Mungu akakufanya kuwa mtii. Kwa sababu utii wako umebeba wokovu, lakini utii wako umebeba utisho wako pia. Mungu anataka akutembeze na utisho, lakini utisho wako unategemea pia utii wako. Unataka ukitembea uende sehemu watu wakajue kwamba fulani amefika na fulani ni mtu mkuu. Nataka nikwambie utajifunza kuwa mtii, na sio mara zote tukiwa tunatii na kuwaga nyepesi. Mara nyingi utii ni mgumu. Kristo alipotii msalaba aliumia, lakini katika kuumia kutii kwake msalaba kulimsaidia. So sometimes we will obey even when it hurts. Nini maana ya utii? Ni kufisha mapenzi yako ili mapenzi ya kile unachokitii yatimie. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes utatii na wewe itakulazimu ufifie, alafu Mungu aangaze kupitia wewe. God is so good. Luka sura ya 3. Luka sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa kubwa sana, kubwa. Watu wanaijua nchi nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na ghafla Yohana akambatiza Yesu, huduma yake ikaanza kufifia. Huduma ya Yohana inafifia, ya Yesu inainuka. Mitume wakamfuata wakamwambia, Bwana, yule ambaye umembatiza huduma yake inakuwa, alafu yako inafifia. Yohana walitegemea atajibu vibaya, akasema imenipasa mimi nipungue, yeye aongezeke. Mimi wakati wangu umepita, ninatakiwa kufifia alafu yeye ainuke. Ni wangapi wako tayari, ukiacha ndugu zako wa damu, ni wangapi wako tayari wewe hapo ufifie ili kitu kingine kizidi kupanda juu ambacho ni cha mtu mwingine, labda biashara, uombee biashara ya mwingine iprosper. That is so hard if you are not yielded to the Holy Spirit. That is so difficult. Lakini utii wa namna hiyo una matunda mbele yake. Utii wa kutii sauti ya Mungu ambayo labda leo inaweza ikaonekana so difficult ama ukaonekana kama umepoteza mwelekeo. Utii wa namna hiyo una baraka wa hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe moyo wa kujishusha anapotaka kutimiza mapenzi yake, usishindane naye. Mungu akakupe kushuka kipindi ambapo anakusemesha ili mapenzi yake yakatimie. Wengi tumebeba mapenzi makubwa sana ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba mapenzi makubwa sana ya Mungu. Moja ya utii Mungu anatafuta moyoni mwako ni utii mpaka kwenye fungu la 10. Wengi hatujawa watii, hatujawa waaminifu kwenye kutoa tithing. Lakini nataka nikwambie kutoa tithing pia it is obedient. It is obedience. You must be very obedient in the terms of giving. Mungu anataka kubariki minus our hearts, ambavyo mioyo yetu haijabeba utii. Mungu anataka akubebeshe kusudi, akubebeshe watu, lakini hao watu ambao Mungu anataka awalete in your life, they depend on your obedience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kuingia katika kuomba. Tutakuwa tuna maombi